Na baada ya Alikiba kuachia ngoma yake mpya, anazungumzia video ya DODO ambayo humo ndani ameonekana Hamisa Mobeto akiwa kama ni video vixen. Sasa gumzo limezuka kwa watu wengi sana na kusema kwamba huyu mbona kama ameiga, yani ni kwamba watu wanamwambia Alikiba kwamba ameiga kumchukua huyu Hamisa Mobeto kuwa video vixen wakati Diamond alishawahi kumtumia hata kwenye wimbo wake wa Salome kipindi kile walivyokuwa na ukaribu zaidi. Of course unajua hiyo ni kazi ya mtu, ni kazi of course ni kama vile vile ni miongoni mwa kazi ama vipawa ambavyo anavyo yeye Hamisa Mobeto, kwamba kwenye video vixen naye ni miongoni mwa kazi yake. Kwa hiyo no matter alishawahi kufanya kazi na nani na amekuja kufanya kazi na nani, yeye anachoangalia ni maslahi tu, kwamba bifu lenu yeye nyie, yani bifu lenu nyie yeye haliwahusu, yeye anachotazama ni kwamba ni mpunga. Tunajua issue ya pesa bado unaweza ukamsaliti hata rafiki yako kisa pesa. Iko hivyo. Sasa baada ya hilo, japokuwa ni mengi sana yamezungumzwa kuhusiana na hii video ya DODO ambayo humo ndani ameonekana Hamisa Mobeto. Unajua kama angeonekana tu mtu mwingine sawa, watu wangezungumzia tu kikawaida kawaida, lakini baada ya kuonekana Hamisa Mobeto, watu wengi wamelizungumzia. By the way, habari kubwa zaidi ama kitu kilichonisogeza hapa ni kwamba wale mashabiki wa Diamond Platnumz sasa wamekuja juu na kuona kwamba huyu mbona kama anataka kuzima hivi zile plan zetu. Nakumbuka vile Diamond alikuwa ana plani ya kumtambulisha leo msanii mpya ndani ya WCB kwamba atasainiwa msanii mpya, na amesema leo anaweza akamtambulisha, lakini ndo hivyo, leo asubuhi kabisa Alikiba ametudondoshea hii ngoma ambayo imefanya zungumzo yeye tu Alikiba kama Alikiba kuliko watu wengine. Sasa kama unavyojua WCB jinsi walivyo crew nzima na hata mashabiki zake ni watu ambao hawataki kuchafuliwa, yani ni watu ambao ukiwajia juu tu na wao wanatafuta kitu kingine cha kukupiku zaidi ili waweze kuzungumziwa wao. Sasa na hii imeonekana yani baada ya WCB kuona video ya Alikiba ndani yake akiwemo Hamisa Mobeto, sasa mashabiki wengi wa WCB wameanza kuposti video moja hivi miongoni mwa video za zamani za Diamond Platnumz, Diamond akionekana kama anaongea kwamba miongoni yani video hizi nyimbo za watoto huwa hazikeshagi. Sasa ana maana gani kwamba nyimbo za watoto hazikeshagi? Ni maana ya kwamba hizi nyimbo yani kama wimbo wa Alikiba kwake anauona kawaida tu, alafu haumshtui kwa sababu ni kitu ambacho kinazungumziwa hapo hapo then kinazima. Of course hata viewers hatopata wengi hata nini. Kwa hiyo yani ni kwamba akimshtui kwa sababu hizi nyimbo za watoto huwa hazikeshagi keshagi na vitu vingine kama hivyo. Sijajua Diamond alizungumzia hivyo kwa matakwa yapi ama alikuwa amemzungumzia nani, kwa sababu ni video ya zamani kidogo, ila watu ndo wamepost hiyo na kucompare kwenye hali ya sasa hivi kwamba yani WCB kutokana na Alikiba kufanya hili jambo, WCB haliwaumizi wala halishtui, na kama ukizingatia kawaida yao Diamond ama crew nzima ya WCB wakiona tu mtu yani wakiona tu mwingine huko ameibuka amefanya kitu, ni kwamba na wao vile vile hawanyamazi. Huenda mwenyewe Diamond akaporomosha kitu ama akaleta wimbo mpya, au miongoni mwa wale wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB, basi kinaweza kikaporomoshwa kitu, ili mradi tu ule uvumi kuzungumzia mtu fulani kutoka sehemu nyingine ukate, kwa sababu unapomzungumzia Diamond na Alikiba ni watu ambao of course ndo vile yani waliibiana pencil, kwa hawatakiwi kusaidiana kutafuta, ni kwamba kila mtu atumie juhudi zake katika kutafuta mafanikio yake mwenyewe, unajua. Kwa ni watu ambao kila mtu anaangalia ni nini nifanye ili niweze kuwa juu zaidi, ni nini nifanye ili niweze kuwa juu zaidi, japokuwa wote ni wasanii, lakini kila mtu anaangalia nini achievement yake, unajua. Kwa ni watu ambao mara nyingi huwa wanafananishwa na mara nyingi watu huwa wanacompare kwamba Alikiba na Simba ama King, yani mfalme na Simba, je, nani ni zaidi? Japokuwa sasa hivi ameongezeka na Harmonize kwenye hiyo list, watu ambao wanakimbiza zaidi. Harmonize na yeye amewekwa kwamba Harmonize naye amewekwa kwenye ushindani kati ya kati yake Harmonize, Diamond, lakini mwingine ndio huyo Alikiba, kwamba je, ni nani ambaye ataipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwenye muziki huu wa Bongo Flava bana, ama Afrika nzima na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ni watu ambao pia ni kama kuna kupikuana, Kiswahili kigumu, kupiku, yani ni kwamba wanapikuana pikuana, hope umenielewa. Ni kwamba ni kila mtu anatamani kumpiku mwenzie aonekane yani vile yuko juu na vitu vingine kama hivyo. Sasa Kutokana na hilo sasa ni kwamba design fulani hivi wamesema Alikiba yani kama akaichojo hivi. Unajua kwamba design fulani hivi Diamond huenda ataachia wimbo mpya hivi karibuni, kama sio wake basi mtu yeyote kutoka WCB, kama ilivyo mtindo wa WCB kuachia nyimbo akiona tu mtu fulani kaachia. Kama ilivyosema hapo awali, ni watu ambao hawapendi sana kunyamazishwa, mara nyingi sana huwa wanapenda sana wasikiwe wao tu. Sasa na miongoni mwa hiki kitu ama swali ambalo wanajiuliza wengi kwamba Alikiba mbona umefanya hiki kitu kumchukua huyu kuwa video vixen wakati alishawahi kutumiwa na Diamond? Alikiba mwenyewe ameshajibu. Nakumbuka vile aliingiaga live, sasa watu wakampa maswali mengi, na miongoni mwa swali ambalo ameulizwa kwamba watu walioji kwamba mashabiki walioji kwamba kwa nini ameamua kumtumia huyu mrembo Hamisa Mobeto kwenye video ama wimbo wake mpya wa Dodo, lakini King Kiba mwenyewe akajibu ni kwamba design fulani hivi kwamba ni kama miaka 10 hivi iliyopita aliwahi kumtumia Hamisa Mobeto kwenye wimbo wa mdogo wake Abdu Kiba, wimbo wa Hatuna Habari Nao. Kwa kumbe kwenye huu wimbo wa Hatuna Habari Nao wa Abdu Kiba ambaye ni mdogo wa Alikiba, takribani miaka 10 iliyopita ulishatokaga, alishawahi kutumiwa Hamisa Mobeto kama video vixen. Kwa yeye Alikiba ni kwamba yeye ni mtu wa kwanza kumtumia Hamisa Mobeto. Ni kwamba kipindi kile watu walikuwa tu hawamjui, kitu ambacho yani watu kipindi kile watu walikuwa wengi hawamjui Hamisa Mobeto ama mrembo huyo ni nani mpaka pale alipokuja kuibukia na kuwa famous. Ndio maana sasa hivi kila mtu anamzungumzia Hamisa Hamisa, lakini miongoni mwa watu walioanza kumtumia kabisa hata kabla Diamond, Alikiba mwenyewe amethibitisha hili kwamba alishawahi kumtumia, kwa sababu Abdu Kiba ni yuko chini ya Alikiba. Kwa vitu vingi sana huwa anashauriwa na Alikiba. Kwa hata kwenye video Vixen Alikiba anasema alimtafutia huyu Hamisa Mobeto mdogo wake Abdu Kiba kwenye wimbo wa Hatuna Habari Nao. Kwa huyu Alikiba ni Hamisa ni mshikaji wa Alikiba muda mrefu sana, wana ushikaji na wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo hiki kitu sio vile, sio kwamba ameiga, yani ni kwamba labda hawa wengine waliokuja sasa hivi ndio wameiga, kwa sababu yeye miaka 10 iliyopita alishawahi kumtumia. Iko hivyo bana. Hii ni miongoni mwa kitu ambacho hatukijui. By the way, inabidi niende nikautafute huu wimbo wa Hatuna Habari Nao, especially video yake, ili niweze kuiangalia humo ndani. Je, ni yeye? Yani ni yeye Hamisa Mobeto ambaye ni miaka 10 iliyopita aliwahi kutumiwa na huyu Alikiba ama ni vipi? Unajua Alikiba amethibitisha hilo kwamba sio kwamba ameiba au anataka kufanana na Diamond ama anataka kuwachukua maex zake wote Diamond, kwa sababu Tanasha kashamtumia, lakini vile vile hata sasa hivi Hamisa Mobeto, wengine wanasema tungojee basi kwa Zari, labda huenda Alikiba anaweza akafanya kazi na Zari of course, ili kutimiza tu ile listi kuona kwamba imekamilika na vitu vingine kama hivyo. So leo najua sio kwa ubaya, unajua hizi ni kazi, na ndio maana nimesema tangu awali kwamba no matter, yani haijalishi kwamba una uadui na mtu fulani basi nisifanye kazi na mtu fulani kwa sababu alishafanya kazi na adui yangu. Hapana. Hapa kitu kinachomata, kinachoangaliwa ni pesa na ubora wa kazi. Kama unamwona yule sawa ni rafiki wa adui yangu, lakini anaweza akifanya kitu changu kikawa bora zaidi, ni kwamba ana ubunifu fulani hivi kwamba kitu changu kinaweza kikaenda vizuri, basi unamchukua kwa kuwa yeye hauna uadui naye, ila ana uadui na ndugu yako. So issue sio, yani issue sio hiyo. Unajua mbele ya pesa watu wanaweza wakasalitiana. Mbele ya pesa watu wanaweza wakavunja urafiki. Mbele ya pesa undugu unaweza ukavunjika kisa pesa. Unajua watu wanaangalia tu mtonyo wanasemaje na vitu vingine kama hivyo. Kwa kwake Hamisa Mobeto haimsumbui wala haimshtui, na ndio maana amekubali kufanya kazi na Alikiba. Sielewi hapa amelipwa shilingi ngapi, na kama unavyomwona Hamisa Mobeto sio mtu wa kuonekana kwenye video za watu wengi, hasa kwenye kazi ya video vixen, kwa sababu mara ya mwisho kwenye video vixen tulimuona kwenye video ile ya nanilia ya Salome aliyofanya na Diamond. Sikumbuki kama kuna video nyingine ambayo amefanya kama video vixen, ila hii tu ni baada ya yeye mwenyewe kuanza kuimba nyimbo zake ndio tumemwona mara nyingi mule akicheza cheza kwa sababu ni nyimbo zake, lakini kufanya kazi ya mtu mwingine kama kutumika kama video queen, hii tena ya Alikiba ndio imekuja kuwa bana, mambo ni mengi. Kwa watu wengi wanasema wametumia hiyo video ya Diamond ya zamani au mashabiki wa WCB na kusema kwamba na kuact kwamba hii situation iliyotokea right now ni kwamba Haiwashtui kwa sababu nyimbo za watoto hazikeshagi. Kwa hiyo ni kitu cha muda mfupi tu, then mpapo utaona kitu yani hakizungumziwi tena. Unajua atakayekuja kukizima ni nani? Watu wanasema WCB hapa huenda huko anaumiza vichwa kwamba tufanye kitu gani ili tuweze kumzima huyo Alikiba, kwa sababu unajua ni kama maadui kwenye mziki, though sio uadui wa ubaya, ila ni kwamba kila mtu anasimamia upande wake. Anyway, kwako mtazamo wako ni vipi? Unahisi kuna ukweli juu ya haya kwamba WCB kidogo wamepigika? Ndio kwamba Mange Kimambi na yeye ameposti nyimbo hii ananilia hii ya Alikiba pamoja na Hamisa, akasema sasa itakuwaje? Afu miongoni mwa mashabiki wa Alikiba ni Mange Kimambi, na mara nyingi sana huwa anasema bana wewe, mimi naweza nikakuhama kwa sababu huku Diamond ananiburudisha, yani analeta vitu amazing, unajua. Sasa naweza nikakuhama kwa sababu ni mtu ambaye unakaa muda mrefu sana bila kutoa chupa. Sasa hivi ndo ametoa wimbo Hamisa, I mean Mange anasema sasa itakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Anyway, kitu ndo hiko hapo, na historia ambayo ina trend sasa hivi inayozungumziwa ni hivyo kwamba ni vile haiwashtui WCB, haiwashtui kutokana na hiki ambacho kinaendelea ama kutokana na hili DODO la Alikiba ambapo ndani yake kuna Hamisa Mobeto ambaye ndo DODO mwenyewe mhusika mkuu. Anyway, sijui kwako unaichukuliaje, basi uta drop maoni yako ama mtazamo wako kuhusiana na hii habari. Kwa habari nyingine zaidi endelea kuwa nasi, endelea kutembelea YouTube channel yetu, lakini fanya kusubscribe basi. Nenda chini ya video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakuta alama ya kengele, pia utaibofya. Usahau kushare na kulike pia. Sina la ziada, sharap kwako.